Trust ndio inayorudisha ufahamu. Tukikoma kumtumaini hivi, kama sio ukichani nini? Wewe umenunua vitumbua sokoni, umemkumbuka tu mtoto wako, umuletee vitumbua vitano, na hajakutuma wala hajakupa hela, na hajui hata hivyo kuna vitumbua. Umemletea, halafu baada ya kupokea unamwambia nipatie kitumbua kimoja naomba, halafu anapeleka mikono wapi? Sio ukichaa huu kweli? Hivi alikutuma? Mimi nauliza washiriki, alikutuma? Hiyo hela ulionunua ni ya kwake? Kama sio uenda wazimu ni nini? Mama angeamua kutonunua vitumbua na bado angerudi nyumbani. Eti akupatie afya, akupatie akili ya kazi, akili ya shule, akupatie ajira, akupatie mazao, akupatie mifugo, halafu aseme lete zaka kamili ghalani, halafu ufanye mkono hivi. Kama sio uenda wazimu ni nini? Kama sio ukichaa ni nini? Halafu unasema Bwana uniokoe, anasema wewe ni mwenda wazimu. We don't trust him, we become what? Insane. Insane. Yani Daudi anatoa mate, anadondoka kwenye ndevu na anakarua kwenye mlango, anakuwa kichaa, kituko kabisa. Ndio maana nikasema hofu, jambo la nne, ina destroy identity, inakutoa kwenye utambulisho. Sisi ni uzao wa kifalme, kuhani, taifa takatifu, watu wa miliki ya Bwana, lakini kwa sababu ya kutomtumaini tunakuwa vichaa. Our identity is destroyed. Kwa hiyo kule wanachukua hivyo, wanafanya vile. Kwa hiyo nikichukua rushwa, maana yake tabia yangu inaweza ikanunuliwa kabisa kabisa kwa rushwa. Yaani mtu akanionga kabisa shilingi milioni 50 ili maisha yangu yaende. Milioni 50 kabisa inafanana na bei ya Calvary, ambayo Paulo Petro anasema mliokolewa si kwa vitu vinavyoharibika bali kwa damu ya thamani. Can we sustain our life? Hivi tunaweza kweli kuzuia ili tuweze kuishi? Kama sio kichaa wa Wakristo wa leo tulionao, kama sio uenda wazimu, ni kitu gani kinafanyika? Ni shida gani hiyo kwamba hatuwezi kumtumaini yeye? Badala yake tunafanya mbinu zote. Mungu ameliandika ili ijulikane, tukikoma kumtumaini mbele zake tunakuwa wenda wazimu, out of our sense of our mind. Maana yake we duplicate, tunadurufu tabia, halafu tuna sisi ile nyingine, tunakuwa na hii ambayo behavior, change of behavior. Na ndio maana naweza sikuzote ya kwamba nini kinafanya hatusomeki? Hatusomeki katika jamii, maana yani maandishi yalivyoandikwa sio ya Kiarabu, sio ya kinini. Jamii haiwezi kutusoma, maana kule kazini hawatujui kama sisi ni Waadventista wa Sabato. Kule kwenye familia zetu kina babu na bibi na hawatuelewi, maana yale mambo ya gizani huwa tunashirikiana nao. Ndio hao hao wanaotuamuliaga kesi za ndoa zetu, ingawa sio Waadventista, eti kwa tiketi ya babu na bibi, shangazi na mjomba, wakati sisi ndio tunaosema tuna nuru ambao walipaswa wajifunze, ndoa zetu zinaishi hivyo. Leo ndio wanatuketisha kikao, wakina kaka, wakina dada, wakina shangazi, ndio wanaotushauri namna ya kuishi kwenye ndoa. Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Leo tunaenda mahakamani sisi, tupeane taraka sisi, mpaka hata wanatushangaa hivi, yani Waadventista. Hey, Paulo anasema hamjui ya kwamba mtahukumu mpaka malaika? Hivi mnawezaje kwenda kwa wapagani ambao ninyi mtahukumu siku ile miaka 1000? Leo ndio wana akili. Leo hao wanaitwa dawati la jinsia. Eti leo hao ndio wana hekima kuliko wana wa nuru. Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Hicho ndicho kinachosumbua mpaka leo. Mazingira ni magumu. Mungu ni mkuu kuliko mazingira. Ndipo unasikia Mungu mwenye rehema. Daudi alikuwa anafia pale na angelikufa bila tumaini, kwa sababu alikwisha koma kumtumaini Mungu alipochukua hatua ya kwenda kudanganya kwa kuhani mkuu. He ceased to depend upon God. Kwa hiyo kama angelikufa hapa, alikuwa anakufa akiwa nje ya ufalme. Ukiona Daudi anasema enyi watu mtumainini Mungu sikuzote, amepitia. Sisi tuna rekodi ya kurejelea.
Sio kwamba hatuna, tunajifunza haya ili tuseme ama Mungu ni tumaini letu, ni kimbilio letu. Ndio maana baada ya tukio hili hakuna hatua Daudi aliyofanya bila kumuuliza Mungu. Alisema, leta naivera Abiathari, hebu muulize Bwana, niende huku au nisiende? Ina maana maisha yetu yote hatutachukua hatua bila kuuliza Bwana, je, neno lake linasemaje? Kama amesema hivyo tutafanya. Ndio maana Yesu.